Shukuru sana. Kwanza tuna you like in English or in Swahili? Okay. Then tunawashukuru sana kwa kushirikiana na wenzetu wa Knauf. Jambo kubwa na la msingi kwamba mkataba huu unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu, lakini pia ni kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji nchini katika kujenga msingi wa maendeleo. Sisi hatuangalii zaidi thamani ya fedha ambayo tunaipata, lakini tunachoangalia ni thamani ya mkataba na kampuni na ukubwa wake. So hilo ni jambo kubwa kama ilivyoelezwa. Knauf ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 1936, imekuwa na maeneo zaidi ya 300 ya uzalishaji na wakijisenta katika maeneo haya, nadhani katika Afrika ni nchi tano tu kwa sasa na Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kushirikiana nao, na kimsingi tukubali kwamba mkataba huu utakuza brand ya Simba, lakini pia utakuza brand yao, kwa sababu mkataba lazima uwe na manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kushirikiana nao, na tutaendelea kupokea wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi katika bidhaa zao na shughuli zao. Hiyo ndio faida ya kuwekeza katika mpira ili uweze kuleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana. For your benefit, I was saying that we don't value the contract value, but what we value is we are entering agreement with the largest company, one of the largest company in the world, and the strength of the company is also strength of the club. So we really appreciate for you coming to join us, and we anticipate our agreement will be fruitful for both sides, and we anticipate that later we can have a stronger partnership and value for money. Ushirikiano ya moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna kipengele cha mashindano ya kimataifa au mashindano ya ndani. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kimeingia kwenye mkataba wetu itakuwa ni wa mashirikiano ya moja kwa moja katika maeneo yote ya ndani na nje na kwa timu zetu zote. Kwa maana tunazungumzia timu ya wanawake, timu ya under 20 pamoja na senior team. La pili kwamba lile nadhani linakuja upande wenu mtalijibia kuhusiana na lile alilosema Ahmed, yeye amechagiza zaidi wana Simba kutoa mashirikiano kwenye bidhaa ambazo ni za wadhamini, lakini hii inaruhusiwa kwa watu wanaopenda timu nyingine pia kushiriki katika, kwa sababu ubora wa bidhaa wenyewe una na naamini kabisa kutokana na wao wamekuwa wakiigaiga, wanaweza wakaja na wao wakaomba huo udhamini na nini, lakini kikubwa tu ni kwamba product za kampuni hii ni nzuri na tusingekubali kuingia mkataba na kampuni ambayo tunajua haizalishi bidhaa zenye ubora. Kwa hiyo hii ni soko la wazi na itakuwa ni makosa kwa Simba kuzuia wapenzi au mashabiki wa timu nyingine kununua bidhaa hizo, au tukajiconfine kwamba hizo bidhaa ni kwa ajili ya wanachama au wapenzi wa Simba peke yake. Hapana, hiyo tumezungumzia, tunawachagiza wanachama wetu washirikiane hiyo, na wengine wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo nadhani hayo ndiyo